Na kaunti ya Makueni inatazamiwa kupiga hatua kubwa katika kuwawezesha vijana na ukuzaji wa michezo, huku chuo kipya cha michezo kikitarajiwa kuanzishwa katika kaunti hiyo chini ya mpango wa ukuzaji wa talanta na michezo. Mradi huo unatarajiwa kuboresha vipaji miongoni mwa vijana na pia kushughulikia masuala ya tabia nchi.
Mustakabali mwema unakaribia kwa vijana wa kaunti ya Makueni. Uzinduzi wa Empower Champions Talent Academy unafungua milango mipya kwa vijana katika michezo, elimu na kudumisha mazingira. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwakilishi wa ECTA Walter Omwega aliangazia dhamira ya shirikisho hilo kuziba mapengo muhimu katika ukuzaji vipaji vya vijana kote nchini.
We are trying to grow Makueni, not in terms of sports only, because for Empower Champions Talent Academy, it's more of empowering the youth in terms of sports, arts, for those who sing, for those who dance, that is part of the academy.
Tumekuja tukatrainiwa and we are still expecting for more. We hope that they will sponsor us tuende mbali and we want to go to a national school.
Tukio hiyo pia liliashiria mwanzo wa mpango wa kukabiliana na hali ya hewa na hamasa ya upandaji miti iliyoongozwa na mkurugenzi mtendaji wa ECTA Jerop.
Tuna hope ya kwamba itaenda kutusaidia kwa kina ku tap talent zenye zimekuwa hazitokee huko majuu kuonekana, ndiposa wakaweze kujulikana na tupate wachezaji wazuri katika kila nyanja za michezo.
Chuo cha Empower Champions Talent kiko tayari sio tu kulea mabingwa uwanjani, bali pia kuwatia moyo viongozi wanaowajibika na kuifanya kaunti ya Makueni kuwa mfano wa taifa nzima.
Tangu hawa wageni wetu waje ambao wana support hii mpango ya mipira na mambo ya uwanjani, tumepata mipira kwanza ya kila aina katika futboli, katika basketboli, katika volleyball tumepata mipira mpya, na tulikuwa na tatizo, hata tulikuwa na mipira ambayo ilikuwa katika hali duni, lakini tuko na mipira mpya.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.